Vyote watu wote walishatelekezwa huko, wameenda barabarani. Sasa serikali ina maana haina kazi ya kuangalia hapa kama mtu ametelekeza kizimba yuko barabarani, wanafanyaje? Mbona wazo ni dogo? Wale watu walioko kule barabarani wana vizimba huku, watu wametoka kwenye masoko, soko kuu la Mwanza lote, masoko yote ya Mwanza yote watu wametelekeza kule nje, wamebakia barabarani. Ukienda Kiloleli, Kiloleli haina watu. Ukienda Mwaloni hakuna watu. Ukienda Kirumba hakuna watu. Masoko yote ukienda Mkuyuni hamna watu, watu wako nje. Sasa wavunje masoko yote ya Mwanza ili watu turudi barabarani, tujue tu kwamba masoko mkoa wa Mwanza yameshindikana. Hakuna anayependa kukaa humu ndani ya soko, kila mtu ana shida. Masoko yote vizimba tuko vizimba viko vya mamalishe 23, lakini ni vizimba vitano vinafanya kazi. Vizimba vyote hivi havina watu, watu wako nje barabarani. Sasa kama serikali imeshindwa, basi tuvunje masoko tuhamie barabarani, tujue kwamba kwenye masoko jiji la Mwanza hakuna, tujue kwamba masoko ya Mwanza yote yameshindikana kukaliwa na wafanyabiashara, tuhamie barabarani.
Majina mimi naitwa Agnes Lawrence, ni katibu wa migahawa. Kwa kweli kwa tufanye biashara kabisa kulingana na mazingira jinsi mlivyoona yamekuwa machafu, kulingana na mvua zinavyonyesha, maji yanajaa, matope, matakataka yanajisoma kutoka mlimani, makopo, makaratasi, mifuko vinajazana humu. Watu hawawezi kupita kuja kula huku. Haya, watu wameacha kule vizimba vya maduka na meza wameacha wazi, wamekimbilia kule mjini. Watu wameingia mle kwenda kufanya biashara zao, wakiwemo kama malishe wenzetu waliotoka na wenyewe kwenye migahawa kama huku, wakaenda kule barabarani kujipanga. Tulikuwa tunaomba wale watu walio kule barabarani wenyewe warudi huku ndani, tuchangamane, hata kama ni kutengeneza haya mazingira, tukisema kwamba tuchangie, yatapendeza zaidi na kuonekana katika sura nzuri ya biashara inayokuwa inatakiwa.
Toka biashara zimeanza kwenye soko hili, mimi leo ndio nakuja kwa mara ya kwanza, lakini naomba tu niseme maneno machache sana kwa kifupi. Nimetembelea soko lote, nimeziona changamoto mnazokutana nazo, masuala ya uchafu yanayosababishwa na mazingira ya kutokuwa na mitaro na maeneo mengine yana chemichemi za muda mrefu toka hata soko halijawepo hapa, iko namna yake ya kushughulika nayo. Lakini yako maeneo ambayo tumesikia malalamiko, mstahiki meya mengine ameyazungumzia juu ya wafanyabiashara walioko nje ya soko, maeneo ya jirani na maeneo ya mbali kule mjini, Nyerere Road na maeneo mengine. Yote haya ni moja ya changamoto ambazo zinasababisha soko letu pengine liendelee kuwa na hali duni. Ukweli ni kwamba pamoja na changamoto zingine zote tulizonazo, mimi najua watu walioko pale barabarani, wengine bidhaa tumewapa sisi kutoka humu ndani ili wauze pale. Kwa hiyo mstahiki meya na ndugu mkurugenzi, mimi sitaunga mkono kwa mfanyabiashara kukaa barabarani. Hiyo iwe kauli yangu. Hiyo iwe kauli yangu ya kwanza. Wafanyabiashara walioko kwanza kwenye barabara hii hii tulionayo hapa waingie ndani kujaza meza. Uchi hapa zimejaa hapa, kule ndani kote tumeona. Na bahati nzuri maeneo yametengwa ya kila aina ya biashara. Niwaombe viongozi wa soko, nikuombe afisa masoko, nikuombe mkurugenzi na mstahiki meya, hata mkitaka na mimi siku mnakuja kutangaza kama ninavyosema leo, niko tayari watu wote. Sawa. Ehe, wakishaingia hawa wa hapa, tunaangalia uwezo wa soko na wale wa bidhaa zote za mboga mboga walioko kwenye maeneo ya mabarabara, tuombe waje kwenye soko hili au masoko mengine yenye nafasi. Niwaambie, kuna wakati lazima tuwe wa kweli, tuache maneno ambayo hayatakuwa na.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.